La polisi, mara ya kwanza kulikuwa kuna kamisheni 5, lakini 2005 ikaundwa kamisheni zingine 3, ikiwepo kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii. Ninajua mnajua kamisheni ya polisi jamii. Sasa kamisheni hii inakutaka na wewe mwananchi kushiriki katika kuzuia uhalifu eneo ulilopo, kwenye jamii yako, kwenye familia yako. Sasa utazuiaje? Unazuia kwa kutoa taarifa kwenye vyombo vyote ambavyo vinashughulika na usimamizi na utekelezaji wa sheria. Lakini si tu polisi ambako unatakiwa kutoa taarifa za uhalifu. Mna viongozi wenu wa mtaa, mnao wenye viti wa vijiji, mnao makatibu, sijui wenye viti wa kata, wote hao unatakiwa upeleke taarifa za uhalifu. Lakini pia na mhalifu, kwa sababu mhalifu yuko huko kwenu. Na tunaposema kwamba tunalinda raia na mali zake, haina maana kwamba polisi atakuja atasimama kwenye nyumba yako na mtutu akulinde. Kama mnavyojua sisi askari tuko wachache, na ndiyo maana jeshi la polisi likaja na hichi kitengo kinaitwa polisi jamii. Tunahamasisha wananchi kwa sababu uhalifu tunaishi nao na uhalifu tunafanyiwa sisi kule. Maanake ni kwamba tukatae uhalifu, tusiukubali na tuukemee. Lakini lingine ni kwa namna gani ambavyo utazuia uhalifu kupitia hii polisi jamii, ni uundaji wa vikundi shirikishi. Vikundi shirikishi, vijana ambao wenye uzalendo kwenye mitaa yetu, ili kutusaidia katika kuzuia uhalifu. Unapopumzika una kaduka kako, ili sasa kasivunjwe, tuwatengeneze vijana ambao watatusaidia kwenye masuala ya ulinzi. Lakini pia ni kwa namna gani tena unaweza kushiriki katika kuzuia uhalifu? Kuna kitu kinaitwa ujirani mwema. Unapotoka, kwa mfano sasa hivi uko hapa kwenye kongamano hili, jirani yako anajua. Tuishi kwa upendo. Kwa hiyo unapotoka basi hakikisha jirani yako anajua kwamba nimetoka, nimesafiri kwa muda fulani. Basi ukiona mtu anakuja hapa, basi jua kwamba sio mimi. Niwashukuru sana, karibuni jeshi la polisi, tuko kwa ajili ya kuwahudumia na tunatekeleza kauli yetu mbiu ya nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Jeshi letu ni waadilifu, ni waaminifu, watakuhudumia. Karibuni sana.